Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, ni kukaribishe sana kwenye kipindi chako pendwa. Hapa tunazungumzia kipindi cha Wekeza Tanzania ambapo kinatupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji yanavyoendelea hapa nchini na faida yake kwa nchi, lakini faida yake kwako wewe ambaye ni Mtanzania na katika sekta mbalimbali. Kuletea Wekeza Tanzania kama ilivyoada, mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa naongozwa na mwongozaji wakati wote Wekeza Tanzania Neligwa Mugitu. Nikukaribishe sana mtazamaji wa Wekeza Tanzania mkoani Dar es Salaam, mkoa wa kibiashara, na hii leo tunaangazia uwekezaji kwenye sekta ya afya, hasa katika kuchagiza sera ya utalii wa matibabu. Na hii leo tupo katika hospitali ya Kairuki na hapa tunakuja kuangazia uwepo wa uwekezaji mpya wa teknolojia ya HIFU, ambayo hii ni teknolojia inayowezesha kuondoa uvimbe bila kufanya upasuaji. Na tunapozungumzia uwekezaji huu, tunazungumzia uwekezaji wa bilioni 4.5. Hapo ndio huwa Wekeza Tanzania tunashtuka unaposema kwamba ni mtambo wa bilioni 4.5, na pia ni mtambo ambao upo Tanzania kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati. Sasa ndio tunakuja kwenye swala zima la uwekezaji kwenye utalii wa matibabu. Tutaingia ndani, tutafahamu kwa undani juu ya mtambo huo ili wewe uweze kuelewa kwa kiasi gani nchi yako imepiga hatua kwenye uwekezaji kwenye sekta ya afya. Karibu sana, na bado tunaendelea kupewa jeuri vilivyo na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia Azania Bank, na ukizungumzia hospitali ya Kairuki pia ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao pia wanawezeshwa na benki yako ya kizalendo ambayo ni Azania Bank, ambao pia ndio wanaotupa jeuri Wekeza Tanzania kukuletea haya yote. Tuingie ndani na tufahamu yote kwa undani, na tutakutana na wataalamu. Na kwa kuingia nakutana na mwenyeji wangu yuko bize. Habari ya wakati huu?
Salama salama, karibu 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 kiti.
Asante. Asante sana. Na ni vizuri kweli nikianzia hapa.
Ndio. Yes.
Naona ulikuwa bize, ndio unafanyeje
Ndio. Okay.
Hapa?
Hapo kwanza ni HIFU. HIFU kwa kifupi ni nini? Tunasema ni high intensity focused ultrasound. Basically tukisema kwa Kiswahili ni mtambo mpya Tanzania wa kuondoa uvimbe bila kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji.
Sasa ndo hii HIFU hapo leo. So leo tulikuwa tupo na timu wetu tunafanya kitu inaitwa power testing. Tupo tu kwenye service ya kawaida kuangalia kama mashine inafanya kazi vizuri, kwa sababu baadaye tutakuwa tuna wagonjwa kwa ajili ya kuwatibu.
Wagonjwa.
Ndio.
Aha, HIF.
Yes.
Hata neno lenyewe HIF kwa kweli tumelifahamia hapa Kairuki na mtambo ulivyozinduliwa rasmi na naibu waziri mkuu Doto Biteko.
Ndio. Ndio.
Tukavutiwa sana kuona ile gharama bilioni 4.5. Ukiona mtambo bilioni 4.5 si mchezo, daktari. Hebu tueleze ukubwa wa teknolojia hiyo ulimwenguni na kwamba inapatikana Tanzania,
Okay. Kwanza hiyo teknolojia ina kama miaka 20 plus kimataifa duniani tuseme.
duniani.
Tanzania imefika, ilikuwa Disemba 2023.
2023.
23 ilifika, tulikuwa tumepata.
Na ambao walifikisha ndo Kairuki.
Yes. Tanzania ni Kairuki tu. Afrika tupo Nigeria, kuna mitambo miwili, Egypt moja, Misri hiyo ndio.
Misri hiyo kwa Kiswahili.
Kuna South Africa, alafu kuna Tanzania. Yes.
Kwa hiyo Afrika ni nchi nne tu na Tanzania, mtazamaji wa Wekeza Tanzania miongoni mwake.
So basically nchi nne tu hadi sasa hivi. Ndio. Yes.
Na utofauti wake huu matibabu, uvimbe unaondoka bila upasuaji, Na ule ambao tulikuwa tumezoea una uvimbe unafanyiwa upasuaji.
Okay. Labda kabla hata kufika huko, labda niwaeleze kidogo HIFU kwanza, teknolojia yake inafanya kazi vipi?
Kazi vipi?
Sawa, kwa sababu kitu ambao nataka kuambia watu kwanza ni kwamba hapa hatuna mionzi. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Mionzi hakuna.
Hakuna. Umeona mmeingia hapo, umevaa hujavaa protection yoyote.
Naonaga mnatupaga mama sharti uvae na nini, lakini hapa sijakutana nawe.
Tupo hapo. Yes, simple. Mimi pia nimevaa tu coat langu, manesi wangu hapo hapo wamevaa tu uniform, amna mionzi hapo. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, naamini watu wengi, wewe, mimi, watu wengi tumeshafanya ultrasound siku moja kwenye maisha yetu.
Mimi nimefanya sana.
Yes, kwa ajili ya shida zingine. Sijui kama unakumbuka kuna kitu tunakuwa tunaweka kwenye ngozi hivi, inaitwa probe.
Ile ambayo inakuwa kama na nani nani.
Yes. Sasa hiyo inakuwa inatusaidia sasa kuona image ya shida yako. Sawa. Sasa kwenye ile probe kuna kitu kinakuwa kinatoka kinapita kwenye ngozi kinaingia mwilini. Inaitwa mawimbi ya sauti au ultrasound kwa Kiingereza. Sawa. Sasa HIFU ni kama tumechukua ile ultrasound, mawimbi wa sauti, tumemultiply, tumeongeza nguvu mara 5,000.
Mara 5,000. Yaani ile ultrasound moja ni ultrasound 5,000.
Mara 5,000. Ile ultrasound. Yes, mara 5,000. So basically ukiongeza nguvu ya mawimbi wa sauti ndio unapata moto. Moto temperature yake hapo ni kama 85 hadi 100. So basically ndio moto ambao tunakuwa tunatumia sasa kufanya nini? Kuenda kuunguza uvimbe. Sio mionzi, ni moto. Tunaunguza uvimbe, baada ya uvimbe kuungua inaanza kusinyia sasa mpaka inakuja inapotea.
Na ndio kama hivi na mnakuwa mna monitor kwa hapa hizo huo uvimbe husika.
Yes.
Teknolojia hii haitumii mionzi. Jambo ambalo wakati mwingine watu ni waoga sana kutumia teknolojia ambayo zinatumia mionzi. Ni high intensive focused ultrasound ndio tunapata HIFU. Kwa mpaka sasa hivi kidogo elimu imeshaingia, maana mimi na wewe wote tulikuwa tunashangaa hii kuondoa uvimbe bila upasuaji. Dokta, alafu sijakutambulisha, naona tu Dr. Pierre.
Ndio.
Hebu sema kwa kirefu jina lako.
Mimi naitwa Dr. Jean Pierre Njoli.
Jean Pierre.
Kwanza ni daktari bingwa wa magonjwa wa kina mama.
Wanawake.
Wanawake. Alafu ni Yes.
Kwa hiyo ni daktari wangu kabisa wewe.
Alafu ni mtaalamu wa mambo ya kupandikiza. And then ni HIFU specialist pia. Ndio.
Hivi unaposema kupandikiza unamaanisha kupandikiza nini na nini?
Mimba. Kupandikiza mimba. Tunaongea kuhusu wanawake ambao au watu, tuseme wanawake kwa sababu hata sisi wanaume, watu ambao wana shida ya uzazi, kupata mtoto. Ndio.
Sawa. Na huu ni uwekezaji ambao umefanywa pia na Kairuki Hospital. Mtazamaji, tutafanya siku nyingine juu ya uwekezaji huo, lakini leo hebu tuangalie huu mtambo wa HIFU. Na naona hawa ni manesi au madaktari?
Ndio, hawa ni manesi hapo.
Ni manesi, kwa ndo wanafanya maandalizi
Wapo kwenye maandalizi kwa ajili ya mgonjwa.
Sawa, hao nao nitaongea nao baadaye kufahamu mawili matatu.
Ndio. Sasa kwa wanawake tutaongea kuhusu uvimbe kwenye kizazi. Naamini watu wengi wanasikia fibroid, fibroid, fibroid. So ndo uvimbe kwenye kizazi ambao tunakuwa tunatibu hapo kwa HIFU. Hiyo ni moja. Kuna nyingine inaitwa adenomyosis, ni aina nyingine ya uvimbe kwenye kizazi ambao sasa watu wengi hawajui, labda ni wataalamu zaidi kama sisi madaktari. Lakini hiyo pia inatibika hapa. And then kuna uvimbe kwenye matiti pia. Tunatibu vizuri sana. Na kwa upande wa wanaume tunaongea kuhusu uvimbe kwenye tezi dume. Tunajua sisi mara nyingi sana tukishafika Umri fulani tunakuwa tunaanza kupata hiyo shida.
Umri fulani.
So hiyo pia ni kitu ambao ni nzuri sana kwa ajili ya hiyo issue. Na kwa wote wanawake na wanaume, Tezi dume tu.
Wao wanaume ni tezi dume tu. Aise.
Sasa kwa wote wanawake na wanaume tuna nini? Shida kwenye yini, uvimbe kwenye yini tunakuwa tunatibu. Uvimbe kwenye mifupa tunakuwa tunatibu pia. Sasa basically in general ndo hizo vitu ambao tunakuwa tunatibu hapa.
Kuna zile watu wanakuwa na vimbe zinakuwa kama tishu. Unakuta mtu amevimba hapa, mwingine unakuta amevimba hapa, wengine wanavimba sana shingoni. Zile nazo zinatibika kwa teknolojia hii?
Inaitwa most probably, nafikiri inaitwa lipoma. Ni kama ni mafuta mafuta tu ambayo imekuwa no, hatuwezi kutibu hapo. Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia kingine ambacho mtu atakuwa anajiuliza kwa uwepo wa teknolojia hii, ile amekuja leo akapata hayo matibabu, Inachukua muda gani kupona?
Okay, now kwanza labda kabla ya kufika huko nitawaambia kitu kimoja. Usually nawaambia watu wengi alafu wanacheka, ni hivi. Unakuja mfano, nichukue mfano, wewe unakuja leo kwangu na kutibu, umetoka ofisini umekuja na kutibu, ukimaliza hapo unaweza kurudi ofisini. Ndio.
Hata kama ni fibroid kubwa kabisa.
Unarudi ofisini. Au labda umekuja na kutibu leo alafu ulikuwa unasafiri labda kuenda nje ya nchi, leo unarudi unasafiri bila shida. Okay? So ni kitu ambayo inabidi tujue hapo kwanza. Ndio mgonjwa wetu anakuwa analala hapa, kichwa kinakuwa hapa, miguu zinakuwa pale. Okay? Analala hapa alafu anakuwa na manesi wetu ambao wanakuwa wanamuandaa kwa ajili ya matibabu. Sasa sisi tupo hapo tumekaa, mgonjwa yupo hapo na nurse, alafu ndio hivi matibabu inakuwa inafanyika basically. So in short tuna unit tatu.
Aha. Kwa hiyo ina maana anapolala kwenye huu mtambo hapiti kama anapopita kwenye ile MRI wala nini?
Yes. No. Apiti. Anakuwa hapo hapo tu. Lakini of course kitanda kinaweza ka move, kuna motion inategemea na location unataka kufanya, labda unataka kushusha kitanda zaidi au ku elevate kidogo au ku move mbele au rudi, lakini basically haingii hapo. Hapana. Yeah.
Okay, sawa. Na tangu 2023 uwekezaji huu ulikofanyika ni kwa kiasi gani kumekuwa na ongezeko la watu kuelewa na kutumia matibabu haya?
Kwa kweli watu wanakuwa wanaongezeka kabisa kila siku, kwa sababu tulikuwa tunatibu labda mgonjwa mmoja kila baada ya wiki 2, wiki 3, sometimes mwezi, lakini sasa hivi wameongezeka, tunaweza tukatibu kama mara 4 kwa wiki. So yes, watu wanapata elimu kila siku, kwa sababu sasa hivi hapo tunakaribia wagonjwa 300 ambao tumeshawatibu. So
Na wengi ni wa namna gani ambao mnawatibu?
asilimia kubwa ni wanawake, uvimbe kwenye kizazi, nitasema asilimia 75.
Faida na tofauti ya mtu akipasuliwa kawaida na akitumia HIFU.
Oh, okay. Sasa hapo hii ni swali nzuri sana. Tutajibu kwa mifano. Okay?
Kwa sababu mtu anapoona mtambo kama huu inaona kwamba mtambo kama ule kweli alafu hauna madhara. Tumeshapata picha kwamba HIFU haina mionzi.
Yes.
Lakini tofauti yake na upasuaji wa kawaida.
Okay. Kwanza sio kwamba HIFU haina madhara, of course, kwa sababu kila kitu kina madhara kwenye maisha. HIFU ina madhara, lakini ni madhara machache mno ukicompare na upasuaji wa kawaida. Sawa. Now, tukienda kwenye mifano. Okay. Nikipata mgonjwa ambao ana uvimbe kwenye kizazi, labda ni binti bado ana miaka tuseme miaka 22, 23. Ana bleed sana, alafu anakuja, inabidi tutoe hizo uvimbe. Nikienda naye kwenye upasuaji kwa njia ya kawaida, nikishamaliza hapo atapona, lakini akija kushika ujauzito baadaye lazima azae kwa upasuaji. Atakuwa hana tena option ya kuzaa kwa njia ya kawaida.
Ya kawaida.
Sawa. Lakini sasa huu mgonjwa nikimleta hapa nikimtibu kwa HIFU, bado ana chance ya kuzaa kwa njia ya kawaida. So hiyo tayari ni faida moja ambayo ni muhimu sana, inabidi tujue. Sawa. Alafu of course kuna vitu vingine ambavyo vinakuwepo, kama mnajua upasuaji kwa njia ya kawaida kuna kovu kinakuwa kimebaki.
Okay.
Yes, alafu kuna complications zingine ya kupoteza damu na nini na nini. Now, tukija kwenye mfano nyingine, kuna wagonjwa ambao anakuja tayari wingi wa damu imepungua sana. Ana bleed, anahitaji matibabu. Sasa akienda kwenye vipimo tunagundua kwamba group lake la damu ni labda rhesus negative, tuseme O rhesus negative, ni ambao ni changamoto sana kupata damu. Sasa hapo unahitaji labda kumpa damu kwanza kabla ya kuenda kwenye upasuaji kwa njia ya kawaida. Sasa huyu mgonjwa nikimleta HIFU sihitaji kumpa damu.
Hii ni faida nyingine ipo hapo.
Kwa hiyo hata wale ambao imani zao haziwaruhusu kuongezewa damu ni rahisi.
Yes, hata kiimani, yes, ni rahisi sana. Siku 2 huwezi kufanyiwa upasuaji kwa njia ya kawaida mpaka unapona alafu unarudi kazini. Wakati kwenye HIFU unakuja na kutibu leo, kesho unarudi kazini, kesho unaenda mazoezini, kesho unaweza kusafiri, kesho unaweza kuenda kufanya biashara zako. So maisha yanaendelea baada ya matibabu ya HIFU. Sio kama upasuaji ambao inabidi ukae kwanza.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tunaendelea kutafsiri uwekezaji wa bilioni 4.5 kwa kuwepo kwa mtambo huu Tanzania, mtambo wa HIFU, na kufanya kuwa nchi ya nne kuwa na mtambo huu barani Afrika. Tupate kwanza kwa maneno kutoka kwa wawezeshaji wa wawekezaji kama hawa, nao ni Azania Benki, nao wanakuambia benkika, kila kitu kiko kiganjani mwako.
Siku moja nikiwa njiani nilipata ujumbe wa kufanya malipo. Nilichanganyikiwa kimtindo, nikadaka boda chap mpaka kuelekea benki. Benki sikuwa peke yangu tena, taimu ilisonga kinyama na tayari kitambo walikuwa wameshafunga. Ndipo nilipokumbuka kumbe nina mkombozi. Chap, nikawasha app ya Azania Bank, nikafanya malipo na kulipa bili zangu zote. Cha kushangaza, wote walihitaji kufahamu. Hata kwako pia ni rahisi sana. Ingia kwenye app au mtandao wa Azania Internet Banking, bonyeza menu, nenda GEPG Payment, ingiza control number, kisha bonyeza verify, chagua akaunti ya kulipia na kiasi, bonyeza pay, kamilisha muamala.
Azania Digital, benkika popote.
Naam, Dr. Pierre, najua mimi na wewe bado tuna mengi tutamalizia, lakini naona kuna manesi hapa nao naongea nao kidogo, na nianze na huyu kwa sababu uzuri kuna mchanganyiko, kuna Gen Z namuona hapa hata kwa muonekano tu anaonekana Gen Z, na kuna mwingine anaonekana ni veteran hapa. Habari za wakati huu?
Nzuri, karibu sana.
Asante, uko salama kabisa?
Ndio, mimi niko salama kabisa.
Hebu tuambie dada Beatrice, tofauti ya nyie wauguzi mkiwa kwenye zile huduma nyingine kule wodini kuwahudumia wagonjwa na kwenye HIFU ni nini?
Ndio. Actually, inabaki tu kwamba nesi unakuwa nesi muda wote, sio kwamba kuna mahali utafika unabadilika kwamba sasa nesi anabadilika. Hapana, isipokuwa tu labda ni kwamba tunapokuwa huku ndani, tofauti ni kwamba hii ni kama nusu theater. Kwa hiyo unahitaji kuwa karibu sana na mgonjwa na unapaswa kuwa makini sana naye wakati procedure inaendelea. Ni hiyo tu ndio tofauti zaidi.
Utofauti yake kwamba umakini unaongezeka zaidi.
Umakini unaongezeka zaidi kwa sababu kumbuka kwamba mgonjwa tayari yuko anapata matibabu kwa njia ya moto. Kwa hiyo wewe ndiye uko karibu sana na mgonjwa zaidi ya daktari. Wewe utagundua tatizo kabla ya daktari kulijua. Kwa hiyo wewe lazima uwe karibu sana na mgonjwa, kuongea naye, kumbembeleza ili ujue anajisikiaje, kwa sababu kama hautambembeleza pengine anaweza akashindwa kukueleza anajisikiaje, asema nesi na jamani, vipi nesi wa leo?
Kumbembeleza.
Kwa hiyo inabidi utengeneze mazingira rafiki sana kwa mgonjwa.
Kwa hiyo hivi lazima kwa kazi yenu muwe marafiki na wagonjwa eh?
Lazima tuwe marafiki sana ili tuweze kugundua matatizo yao. Na ninapogundua tatizo, kwa mfano ninapokuwa mahali hapa, ni lazima kuripoti kwa daktari haraka sana ili tuweze kuona, je, inawezekana kuna mahali labda daktari amepita mahali ndio sio, mimi ndio msaada wa kwanza kwake.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa, nashukuru sana. Ngoja tuende sasa tuzungumze na Gen Z. Nimepatia nini Gen Z eh?
Yes, exactly.
Niko vizuri.
Kabisa.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Nani mwenzangu?
Kwa majina naitwa Mario Mnyecha.
Aha.
Ni muuguzi na najivunia kuwa muuguzi wa kwanza kuhudumia mgonjwa anayetibiwa kwa mtambo wa HIFU.
Wa HIFU. Kwa hiyo nawe soko limeongezeka vile vile.
Soko limeongezeka.
Sawa.
CV imekuwa.
CV imekuwa.
Yes.
Sawa sawa sawa. Hebu tuzungumze kwa maana ya operation. Kwako imekuwa rahisi kiasi gani?
Kuwa running nurse kwenye hii mashine, kuangalia uangalizi wa mgonjwa, hasa sasa tuko katika tunajikita kwenye kuanzia maandalizi ya mgonjwa, ndio tunapoanza kutengeneza urafiki.
Anavyoanza vipimo kuingia siku ya kwanza kabisa humu kuingia kwenye mashine, wengi huwa wanakuwa na woga kwamba ni mara ya kwanza, itakuwaje, kitu sije kukiona. Kwa hiyo mteja anavyofika unamgundua kabisa huyu anaoga. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ya uuguzi ni kumfanya yule mgonjwa a relax kwa kumwelewesha ni nini anaenda kufanyiwa, kitafanyikaje na atajisikiaje. Kuanzia hapo hofu inapungua kwa yule mgonjwa. Kwa hiyo hiyo inakurahisishia hata siku ya matibabu, siku yenyewe ya kufanya procedure, mgonjwa anakuwa tayari anauelewa nini kinaenda kufanyika, na nitakuwa na nesi wangu Bennett throughout ya matibabu tunazungumza, kwa sababu hapa hatumlazi mgonjwa usingizi kwamba anakuwa nusu kaputi, hapana. Kwa hiyo muda wote tunaongea, unajisikiaje dada, wapi, sehemu gani, mimi na ripoti kwa daktari. Kwa hiyo mimi ni first track kwa mgonjwa, then ni daktari.
Sawa sawa. Naona hapa mlikuwa mnajaza maji.
Yes.
Hebu tuelezee kidogo.
Maji haya kama ultrasound ya kawaida vile tunatumia gel kabla hujawekewa kile kifaa, unawekewa gel kama mafuta mafuta yale. Sasa huku ni tofauti. Hii haitumii gel, inatumia maji kwa ajili ya ku visualize zile parts zinazotakiwa kuonekana. Yes. Lakini pia muda wa matibabu inasaidia kupooza sehemu za karibu na ile sehemu iliyoenda kuwekewa joto kali kwa ajili ya kuunguzwa. Kwa muda wa matibabu yanakuwa ya baridi sana. Sasa hivi ukiyagusa ni ya moto sawasawa na joto tu ridi la kawaida la chumba. Lakini muda wa matibabu yanakuwa ya baridi chini ya digrii hata 18 kwa ajili ya kupooza lile joto.
Wakati ulikuwa unaandaa nilikuwa naona umeshikashika kimashine hicho ni hicho
Yes, huko kila kitu ni teknolojia.
Na ndio mambo yenu.
Kwa hiyo tunatumia remote. Kutumia mikono ni kidogo sana, lakini vyote maji tunajaza kwa system. Kujaza hiki kinaitwa kibaluni tunatumia remote. Kuweka hii skirt, waterproof skirt isitaki isitoke, ni tunatumia remote. Yes.
Na hiki kinafanya ndo hapo unatumia remote kusogeza kufanya nini?
Yes. Na screen pia hii kwa ajili ya nesi kuandaa kitanda.
Kama ulivyokuwa
Kwa unaweza ukanyanyua kitanda na kukishusha, unaweza ukawasha taa za kitanda kwa kutumia paneli hii.
Ah, okay.
Yes.
Safi sana. Nashukuru sana Miriam.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni wauguzi hawa ambao wanatoa huduma katika mtambo huu wa HIFU, na ni matumaini yangu sasa uwekezaji huu umeuelewa kwa undani. Mtazamaji, baada ya kumalizana na wauguzi hapa, tumalizie na Dr. Pierre. Unajua leo umenikumbusha yule Pierre Liquid. Unamfahamu Dr. yule Pierre Liquid?
Ah, namjua. Namjua.
Kwa hiyo ni wajina wako.
Oh, yes.
Vipi watu kutoka nje wamekuja kutibiwa?
Oh, yes, wamekuja. Tumeshapata watu kutoka Kenya, tumeshapata kutoka Zambia, tumeshapata kutoka Congo, tumeshapata. So tumeshapata.
Kwa hiyo ile Afrika ya Kati tunaikava pia.
Yes. Yes.
Sawa sawa. Kwa kumalizia na wewe, tungependa sana kumalizia kwa hatua moja baada ya nyingine.
Mpaka mgonjwa afike hapa kuhusu kutibiwa kwa HIFU. Usually anaanza clinic, anakuja clinic kama kawaida. Unajua mgonjwa anakuja ana shida yake, labda anasema kwamba okay, mimi nikipata hedhi damu inatoka nyingi sana, labda kwa muda mrefu. So basically tunaanza na basic, tunapima ultrasound kwanza, sababu kitu cha kwanza Ile ya kawaida.
Ile ya kawaida.
Tukisha confirm tunaenda sasa kwenye step ya pili ambao anaenda kupima MRI. Akishapima MRI, step ya tatu kuna kipimo kinaitwa simulation. Ni hapa hapa kwenye mashine. So anakuja tuna simulate treatment, ni kama unasikia sometimes simulator kwa watu ambao wanafanya Yes.
Kusisimua.
So anakuja analala hapo. Kwanza ni kujua kama inawezekana kumtibu. Kama inawezekana, pili ni kujua atahitaji session ngapi, kama ni moja au kama ni zaidi ya moja. Okay? Alafu tatu ni kujua mfano labda yule mgonjwa ana uvimbe zaidi ya moja. Ni kujua pia kama kwenye session utaweza kutibu au kukava uvimbe zote au kuna uvimbe ambao utatibu, kuna uvimbe ambao utaacha. Hiyo ni simulation. So ukishamaliza simulation ndo daktari anakaa na mgonjwa anamwambia kwamba okay, tumefanya simulation, Kukutibu inawezekana. So inabidi umuelekeze mgonjwa vizuri mpaka akubali. Tukishamaliza kumtibu, kesho yake baada ya matibabu tunafanya MRI tena. MRI sasa ni kwa ajili ya kuangalia kama matibabu yameenda vizuri.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ule uvimbe unasinyaa taratibu mpaka unatoweka kabisa.
taratibu
Kipi cha kuwaambia Watanzania wa Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla?
Mimi nafikiri kitu ambacho nitawaambia watu ni kwamba ni teknolojia nzuri sana. Tukiangalia faida, hamna dawa usingizi, hamna kovu, hamna maumivu makali baada ya upasuaji. Ukimaliza unaweza kurudi kwenye shughuli zako. So ni kitu ambacho inakuwepo kwa sisi wote Watanzania na Waafrika in general, kwa sababu hapo sio Watanzania tu, unajua hapo unaweza hata kupata mtu ambaye ametoka sijui Europe au wapi, anaishi hapo, anakuja tu kwa ajili ya matibabu. So sisi tupo Kairuki, tupo. Mi nafikiri tupo wazi, sio kwa matibabu tu, lakini kwa maswali kwanza, sababu kuna watu ambao wanaweza kaja ajue hata kama atatibiwa, lakini anakuja kuuliza tu. Yeah, aje tu. So aje kama anataka kujua, kama anataka kuona, tupo wazi. So sisi hatupokei tu kwa ajili ya matibabu, hata kama kuna mtu ambaye anataka kuona kama ipo In real, aje.
Of course. Hata sisi Wekeza Tanzania tunataka kuona huo mtambo wa bilioni 4.5 ambao ni ujenzi, ujue tunazungumzia ujenzi wa hospitali ikamilike ianze kutoa huduma, eh? Lakini ni mtambo tu mmoja kama hivi. Kwa hiyo ile tafsiri ya uwekezaji ilikuwa ni lengo letu kubwa sana. Nashukuru sana Dr. Pierre.
Asante sana.
Lakini sio Pierre Liquid.
Sio Pierre Liquid, Pierre Njoli.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi hii leo katika kipindi cha Wekeza Tanzania, ambao lengo kubwa ilikuwa kuonesha mawili. Kwanza kuwepo kwa mtambo mkubwa wa HIF wa kuondoa uvimbe bila kufanya upasuaji, mtambo ambao unaitangaza Tanzania kwa kuwa nchi ya nne kwa kuwa na mtambo huu kwa bara la Afrika, na uwekezaji ambao umefanywa na sekta binafsi. Hapa tunazungumzia hospitali ya Kairuki iliyopo mkoani Dar es Salaam. Lakini pia tulikuwa tunakuja kuangazia kama ni mtambo wa nne Afrika, ni kwa kivipi sasa ile sera ya utalii wa matibabu inafanyika kivitendo kwa kuwa na uwekezaji kama huu. Lakini pia huyu ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wanawezeshwa na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia Azania Benki, ambapo ipo kusaidiana na serikali kuwezesha wawekezaji kama hao ambao wanatoa huduma mbalimbali ambazo zinawagusa na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Vumilia Mwasha, nishukuru sana benki yetu ya kizalendo Azania Benki kwa kuendelea kutupa jeuri, lakini mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania Neligwa Mugitu kwa kuhakikisha kwamba unayapata yote kwa utuo upasao. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1, endelea kufuatilia Wekeza Tanzania kila Jumanne saa 12 jioni na Jumatano saa 7:30 mchana, lakini pia kwenye Wekeza Tanzania kwa upande wa YouTube.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.
Siku moja nikiwa njiani nilipata ujumbe wa kufanya malipo. Nilichanganyikiwa kimtindo, nikadaka boda chap mpaka kuelekea benki. Benki sikuwa peke yangu tena, taimu ilisonga kinyama na tayari kitambo walikuwa wameshafunga. Ndipo nilipokumbuka kumbe nina mkombozi. Chap, nikawasha app ya Azania Bank, nikafanya malipo na kulipa bili zangu zote. Cha kushangaza, wote walihitaji kufahamu. Hata kwako pia ni rahisi sana. Ingia kwenye app au mtandao wa Azania Internet Banking, bonyeza menu, nenda GEPG Payment, ingiza control number, kisha bonyeza verify, chagua akaunti ya kulipia na kiasi, bonyeza pay, kamilisha muamala.
Azania Digital, benkika popote.